Viongozi wa dini nchini wametakiwa kuwa na utamaduni wa kuwafundisha vijana maadili mema, ikiwemo kuhifadhi kitabu cha Qur'ani tukufu, jambo ambalo litawasaidia taifa kupiga hatua katika nyanja mbalimbali, ikiwemo kuzuia mmomonyoko wa maadili katika jamii. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla kukabidhi zawadi ya nyumba kwa mshindi wa kwanza wa kumpata mshiriki wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'ani kwa mwaka 2022, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais na Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo amewataka wadau mbalimbali kuwekeza katika kutengeneza imani za watu hapa duniani, ikiwemo kuwasaidia vijana.
Ninapoona kuna viongozi wamesimama katika kuhakikisha kwamba tunasimamia vijana wetu katika kuhifadhi Qur'ani, kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu, hakika Mungu awalipe malipo mema sana katika jambo hili. Imani yetu kubwa, vijana ambao wanaopita katika mkondo huu watapata malezi mazuri ambayo itasaidia hata wakiwa viongozi, watakuwa viongozi wazuri wa kutawala maeneo mbalimbali, lakini wataweza kusimamia vizuri ulimwengu wao. Kwa hiyo hili jamani ni jambo kubwa sana. Lakini jambo kubwa, huu utaratibu Sheikh Kaporo, kilichoamuliwa kwamba sasa kijana aliyohifadhi Qur'ani akiwa mshindi tu anakabidhiwa nyumba. Hili ni jambo kubwa sana. Leo hii waukae mwenzangu anafahamu, kijana au mtu mzima kumiliki nyumba kama hii, shughuli yake ni nzito. Kijana mdogo tu anapoweza kufanya kuhifadhi kitabu cha Qur'ani na kuweza kukabidhiwa nyumba kama hii, ni motisha kubwa sana katika ulimwengu wa sasa wa kuhifadhi. Na mimi naamini jambo hili kubwa litasaidia vijana wengi sana katika maeneo yetu waweze kuona nini cha kufanya katika swala zima kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hili naliona kubwa sana. Lakini wapongeze wadau wetu, hasa wanapoamua kuona jambo kama hili na wao wakajitoa kufanya uwekezaji mkubwa kwa ajili ya kupeleka kutengeneza amali zao za duniani na kesho akhera. Ninaamini taasisi nyingine, kwa sababu si muda mrefu sana tutaingia kipindi hata cha mashindano ya Qur'an. Nadhani mwezi wa Ramadhani unakuja sasa, na mashindano hayo yanapoenda kwa ajili ya kwenda kutafuta washindi wengine. Niwaombe wadau mbalimbali tufanye biashara na Mwenyezi Mungu. Naamini wadau wengine wakijitokeza naye akisema mwakani na mimi najenga nyumba kama hii kwa ajili ya kijana atakayeshinda, au ikiwezekana mdau mwingine hasa maeneo ya Kigamboni huko, ikiwezekana naye asema mimi natoa ekari zangu mbili, ekari mbili hizi nazialika taasisi mbalimbali, ikiwezekana tujenge kijiji cha wahifadhi Qur'an. Inawezekana. Leo aliyoshinda anajengewa hapa, kesho aliyoshinda, maana kunakuwa na viwanja maalum kabisa katika eneo la ekari 2 au ekari 3 au ekari 4, tunaweka blocks kabisa mbalimbali kwamba kila mshindi nyumba yake itajengwa hapa. Na anataka kufanya biashara ya Mwenyezi Mungu ambayo yuko tayari, anaamua sasa kujenga kabisa nyumba, anasema ataishinda tu Sheikh Kaporo nyumba yake hii hapa. Mimi naamini watu watajitokeza. Najua watu wengi wana fedha, na hii najua katika kufanya biashara Mwenyezi Mungu wanaweza wakafanya biashara Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme kwamba ndugu zangu, mmefanya jambo kubwa na Sheikh Kaporo umetufungua macho. Imani yangu jambo letu hili litakuwa kubwa sana. Na mimi nifanye hii biashara tena, niwaombe matajiri hasa huko Kigamboni, wa mtu ajitokeze atoe ekari zake 3, ekari zake 4, alafu atangaze watu wanaotaka kuja kujenga kwa ajili ya watu walioshinda mashindano aje kujenga hapa. Tunakata kiwanja mita 20 kwa 20, sawa? 20 kwa 20 nyumba, 20 kwa 20, tunapata kijiji cha nini? Cha watu waliohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na hili litachagiza sana kwa vijana wetu. Watakuwa wanapambana sana kusema mwaka huu lazima nishinde. Wakati Sheikh Ismail alipokuwa MC pale Diamond Jubilee, na mimi siku ile nilikuwepo shehe wangu na mimi. Yule kijana alipokuwa anasoma alikuwa mshindi wa 3 pale siku ile. Alituvisha nguo. Mashindano yale yalikuwa ni mazito mno. Watu kutoka Marekani, watu kutoka Russia, watu kutoka Yemen. Mashindano yalikuwa magumu kweli, lakini kijana wa Kitanzania kwa umahiri wake akawa miongoni mwa watu walioshinda.
Ilidhihirisha wazi kwamba ushindi ule wa kumpa nyumba ulikuwa sio wa kubahatisha, ulikuwa ushindi wa kweli. Niwaombe vijana wetu ambao mwaka huu mtaingia katika mashindano ya nyumba, muombeni Mwenyezi Mungu awafungulie zaidi, mwende mkafanye vizuri zaidi, na ikiwezekana mwaka huu katika zile namba 3 bora tusikose tena katika, na ikiwezekana tupate namba 1 tena. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sheikh Kaporo, mimi nimekuja hapa kubwa zaidi, mimi nimekuja sina jambo lingine lolote. Nilikuwa na kikao changu nikamwambia nitachelewa, nitaanza kikao, lakini lazima nije huku ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimefika hapa, nimekuja kufanya jambo hili kubwa ambalo mimi nahesabu ni jambo kubwa wenzetu waliofanya.
Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'an tukufu, Sheikh Asman Kaporo, amesema kuwa kutoa zawadi ya nyumba ni sehemu ya kuiweka jamii sawa.
Leo tuko katika tukio la kumkabidhi kijana wetu aliyetuwakilisha katika mashindano ya kimataifa yaliyofanyika mwaka 2022. Hiyo iliyokuwa nyuma yangu ni nyumba ambayo ina furniture ndani ambayo amekabidhiwa kijana huu. Nyumba hii ina gharama ya milioni 35 ukichanganya na hizo furniture zilizokuwa ndani. Milioni 35 ukichanganya na furniture zilizokuwa ndani. Hii ni zawadi ya kijana aliyekuwa ameshinda katika mashindano katika mchujo wa kitaifa na akatuwakilisha katika mashindano ya kimataifa katika mwaka uliopita. Kwa hivi kwa nini sisi jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani tunafanya mambo haya? Kwa nini tunawahimiza vijana wahifadhi Qur'ani? Na kwa nini tunatafuta gharama kubwa kubwa za nyumba na vitu kama hivi? Kwa nini tunafanya vitu hivi? Kwa lengo la kuiweka sawa jamii yetu. Kijana aliyehifadhi Qur'ani ni wepesi sana kuwa na maadili mema. Ni wepesi sana kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha maadili. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimeletwa ili nije kukamilisha tabia zilizokuwa nzuri. Mitume yote ilikuwa inafundisha tabia nzuri, lakini mtume wetu ametumwa ili kuja kukamilisha tabia nzuri. Na ndio maana sisi tunawahifadhisha watoto Qur'ani ili wawe na tabia zilizokuwa nzuri. Qur'ani ikikaa ndani ya moyo inakuwa na faida kubwa sana, tabia nzuri na maadili mema. Na haya tumeyaona kwa uzoefu tuliokuwa nao. Tuna miaka 31 sasa hivi tukiwa katika kazi hii. Tumehifadhisha watoto zaidi ya maelfu. Hatujawahi kuona mtoto anahifadhi Qur'ani akaingia katika mpomonyoko wa kimaadili ya namna yoyote. Kwa hiyo ndio maana tunafanya jambo hili. Na hapa tunachukua fursa hii kuwaomba wenzetu viongozi wa dini, sawa iwe dini yetu ya Kiislamu au iwe dini ya wenzetu yoyote ile iwayo, tukazane sana katika maadili. Maadili yanayofungamana na imani. Imani ni kitu muhimu sana ya kutengeneza jamii iliyokuwa iko sawa. Tunaona namna gani dunia jinsi ilivyo hivi sasa. Dunia inaingia katika mwelekeo mbaya sana, mwelekeo mzito. Juzi tu mama alizungumza, akizungumzia namna gani nje kulivyokuwa kubaya, huko kubaya sana. Leo hapa Kaimu Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ameeleza namna gani alivyokuta huko nje huko. Imefika hatua kila sekta inatakiwa awepo ndani yake mtu aliyekuwa shoga. Haya ni mambo mazito. Utamaduni wa Mtanzania sio huo na maadili ya Mtanzania sio hayo, na ndio maana tunakazana tujenge imani zilizokuwa thabiti kwa kupitia Qur'ani na kupitia dini, ili watoto wetu wawe na maadili mema. Tunafanya haya ili kuhakikisha kuilinda jamii yetu katika mazingira yaliyokuwa yako mazuri. Tunatoa mwito kwa vijana, pateni nyumba kwa kupitia Qur'ani. Hii nyumba ya mwaka 2022, kuna nyumba ya mwaka 2023 huu tuliokuwa nao. Mashindano yatakayofanyika katika tarehe 16 mwezi wa 4 2023, mshiriki atakayeshirika pale atakuwa kashapata nyumba. Kwa hiyo vijana muanze kujichua toka hivi sasa mpate nyumba. Nyumba inaandaliwa kwa ajili yenu, na tunataraji mkikimbilia nyumba basi na maadili mema yatakuwa ndani yenu. Na washukuruni sana kwa kunisikiliza. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.
Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Omari, na Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, Sheikh Abdalahidi, wamesisitiza umuhimu wa kuhifadhi Qur'an tukufu pamoja na kuepuka kufanya matendo maovu.
Nyumbani kwako baada ya wewe atasimama nani? Mtaani kwako Katika wilaya yako Sheikh Abdallah, baada ya wewe atasimama nani kama ulivyosimama wewe? Hakuna njia ya kutufikishia huko isipokuwa kuhakikisha kila tunamkusudia, ikiwa ni injinia awe na msaafu, ikiwa ni daktari awe na msaafu, ikiwa ni mtu wa barabarani awe na msaafu, ikiwa waziri wa mazingira naye awe na msaafu, ili isije fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Nawapongeza sana, na inshallah kwa hiki kilichotushukia Sheikh Kaporo, wewe mwenzangu sana, kakangu, tutatafuta njia, kila mmoja atafute cha kufanya, lakini tuone hili wimbi linalokuja la kutaka maimamu mashoga lisipatikane. Mwenyezi Mungu tujalie kila la heri.
Katika Qur'ani kilichozungumzwa ni suala la maadili na adabu na akhlaqi njema, na ndicho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa nije kukamilisha tabia njema. Mtume iliyobaki ilitengeneza tabia njema, Mtume kaja kuzikamilisha zile tabia. Na Qur'ani ilipoamua kumsifu Mtume Muhammad, sifa kubwa iliyompa ni sifa ya tabia njema. Maana yake ndiyo sifa muhimu sana inayohitajika kwa kiongozi, kwa mwanadamu, kwa kiumbe, kwa mwalimu, kwa na mtu yoyote. Ikamwambia wa innaka la ala khuluqin azim, na wewe Mtume Muhammad, wewe sifa yako kubwa uko juu ya tabia.
Hata hivyo, mshindi wa kwanza mshiriki wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa ya kuhifadhi kitabu cha Qur'ani tukufu, Ramadhani Selemani, amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia zawadi ya nyumba, kwani ni kitu kikubwa katika historia ya maisha yake, huku mama yake mzazi akiwa na furaha na amani baada ya mtoto wake kupata zawadi hiyo.
Ramadhan Suleiman. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kushinda katika mashindano haya makubwa na kupata zawadi ya nyumba. Alhamdulillah. Ni zawadi kubwa kwa upande wangu kwa sababu ukilinganisha maisha niliyotokea, maisha magumu. Kwa hiyo zawadi kubwa sana katika ukizingatia, yani kwangu imekuwa zawadi kubwa. Lakini pia natoa wito kwa vijana wajitahidi, wasikate, wasivunjike tamaa, kwa sababu kupata anatoa Mwenyezi Mungu. Wajitahidi katika kuhifadhi Qur'ani, Allah atawafanyia wepesi. Pia nawashukuru walimu zangu kwa kunifikisha hapa kwa mchango wao mkubwa. Allah awafanyie wepesi na wasaidie katika mambo yao.
Kwa jina naitwa Mariam Richard. Mimi ni mama yake na mshiriki wa kwanza katika mashindano ya 2022. Najisikia amani sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichompatia mwanangu.
Noel Lukanuga, Uhondo TV, Dar es Salaam.